Guys, napatana na video Alicia Kanini.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Alicia Kanini yani ameamua tu kunyonga. Karibu hadi apigwa na mafuriko.
Yo, hey, yo, I'm back again. It's your boy Laughkid manze. Yaani mmeamua kuniharibu nikiwa mdogo hivyo. You guys want to destroy my innocence. Na venye mimi ni kijana mdogo. Okay, unajua nimekuwa nikitembea. Yaani kila mahali nikiingia status, WhatsApp, IG, yaani kila mahali naona tu waterfall. Kanini sijui nini. We, mzee mmoja akanitumia link akaniambia niende Telegram, my friend. Alicia Kanini, sijui kama umeona hiyo video, but ame make another hit. Hit video. We, so the scenes zenye ziko hapo ni kama hizi. Hebu angalia hizi video. Just angalia hii video.
Naam guys, napatana na video Alicia Kanini.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Alicia Kanini yani ameamua tu kunyonga. Karibu hadi apigwa na mafuriko. Hadi hapo ndio nimejua. Kumbe si lazima uende hadi Murang'a kuona waterfall. Saizi bana tuko na Alicia Kanini waterfall. Eish.
We, now Alicia Kanini has made another hit after ametulia sana. Amekuwa by the way ametulia sana hii mwaka. So ame make hit ingine after being almost carried, swept away by his own waterfall. We, lakini kitu yenye inanibamba na hii story hata si yeye, ni what Kenyans, what netizens have done as a reaction. Yani video zenye Wakenya wamefanya. We, mi Wakenya nimewaogopa sana by the way.
عليك دينك يا فليلك.
This man.
Ona hakuna maji for 3 days, Alicia Kanini alichukua yote. So I was like, I need to watch this waterfall. Like, what? Anyway, guys, let me tell you, I am shocked. Umekuwa shocked. Yani, msichana unashangaa kwani ameshikwa na kifafa. Unajua ile ugonjwa ya seizures venye watu wanafanyanga hivi. Anatoa tu maji. Vrr. Anyway, hiyo hata sio imenishtua zaidi kama dildo anatumia. The last time I watched porn, that is long time ago, guys, and I was just curious. Hiyo dildo nilionanga huko yenye inakaa nyoka, yani kitu inakaa mfereji, yani my God, kwani hizi zilifika Kenya? Huko ndo tumefika. Like mtu anaingiza hivi kwa mwili, ni kama unakima mbosho, ni kama una, my God. Yeah, I am shocked, guys. Yeah, I'm traumatized. Msichana anatingika hivi ni kama amepigwa na kifafa. And then anaanguka chini, bado anaendelea kumwaga shumaranga. My Lord. Wait a minute, wait a minute. Na angeshikwa na muscle pull. Unajua ashikwa na muscle pull, aanguke, agongwe kichwa. Let me stop overthinking. But
this video has united Kenyans, sparking different reactions among Kenyans. Some of them are enjoying the sceneries. Wengine wameangalia tu ni sisemi kitu. Wengine wanaonekana hii video imewaudhi sana. So there's this guy Geoffrey Mosiria, huyu jamaa fulani. Now he's been talking. Hiyo kitu inakaa imembore sana by the way, about the video, about morality and vitu kama hizo. So this guy has said Actually, not only that, hiyo kitu ina teach bad morals to the society, especially the growing girls, au wadogo, but actually it's contrary to the law of Kenya. Haiambatani na law, na akaandika kipenal code fulani hapo hivyo yenye ina talk about sharing hizo nudes and stuff and stuff. So tell me, what do you think about that? Honest, just be honest. Achana na hii part ya entertainment, sijui umecheka, sijui what, but what do you think about that in reality? Hiyo kitu iko na impact gani, especially for the growing kids, girls? Mtu sasa atafika mahali akitafuta pesa ikatae, aseme hata fulani wa fulani alifanya hii mboka na akaomoka, let me do it. Hiyo notion unasemanga ati you don't need anyone's help. That works when unasikia uko fiti, maybe hata maybe time yenye umeomoka uko well off kidogo, lakini ukipatwa na kashida ndio sasa una realize you need everyone else help. Hapo ndio sasa unaanza kuambia watu sijui munisaidie, sijui nini. Hiyo kitu ya ati I don't need anyone's help haifanyangi kazi. Saa hii ingia kwa shida, anza kuteseka ndio ujue haifanyangi kazi, my friend. You will need someone's help eventually. You need someone to educate your children, wasomeshe. You will need someone ukiwa mgonjwa akutreat. You will need someone akuwekee security. Yaani lazima utahitaji help. Hiyo ndio kitu iko, that's the fact. So hiyo notion ya you don't need anyone's help ikutoke tu kwa akili, by the way. Hapo unajidanganya tu roho safi. It's like, okay, let me use myself as an example. Siwezi simama hapa niseme ati I don't need anyone's help. I need you to subscribe to this channel. Siwezi jisubscribia. So hiyo notion ya you don't need anyone's help, you don't care what someone will say about you, hiyo ni kitu haiwezi work in reality. It only works in the social media. Huku mnadanganyana tu. Ingia kwa shida ndio ujue utahitaji usaidizi ya watu, my friend. Na ya Mungu sana sana. And please subscribe.